Jambo.
Jambo.
Yaka kuna matata Kenya.
Kenya.
Karibishwa. Hakuna matata gakie ugeni. Mwakaribishwa. Hakuna matata.
I love your energy, man.
Eh?
Nice to meet you.
Yeah. Me Julius Nyambegera Mogaka.
I'm Rahin.
Abamutura is up here.
Abamtura?
You name is?
Rahin. Rahin.
Oh, Ibrahimovic. Ah, you are the one I see kicking ball. Go, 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 go. Then it's go. I see you TV.
Ah, Ibrahimovic, footballer guy, scissor kick.
You. Yes, yes. Kumbe kaki kaki unafurahisha kaki. Unafanya tunasikia vizuri. Hey, you come here Kenya. You want to start with buffalo, elephant, antelope or team Mabisi?
No, brother, I'm not trying to eat the big five. I just came for a bite.
You want to bite me?
I'm not a cannibal, brother.
Cannibal, cannibal, cannibal. Kama ni cannibal unatafuta iko huko Lang'ata. This is small. This is where we sell mandazi shilingi 10, but me sell you 20 shillings because you musungu.
I'm trying to understand, but anyway, I came to nurse my tummy, brother.
Sasa anasemaje? You want to
Came to nurse my tummy.
Nasi you go Kenyatta National Hospital, they are treating people.
I'm not sick, I'm not sick. I want to eat.
Let's go, I give you intestine and the ugali.
What?
Hii matumbo.
Intestine, the long one.
I'll show you. Me, I'm good kuka. Kaki, kisungu yangu iliendaga wapi? Going showing you. Where is your bag? Where is your musigo? You musungu?
Brother, your English is hard on my ears, but I will go with the flow.
No problem. Come, me, I'm a very kuchanga kuusie kaki watu chinga.
Chemasunde,
Ndio Mate, karibu.
nakuuliza ni nini mbaya na wewe?
Niko sawa.
Hii bag ni ya nini?
Hii pack ndo ni ya kwenda, nilikuwa ni ya safari.
Safari ya kwenda wapi? Uniform iko wapi?
Uniform si nimewacha Mate, si unajua niko kwa safarini nikienda mambo ya kupanga hiyo mambo ya sherehe. Unajua kwetu ni mbali.
Saa ya kutoka kazi haijafika, Chemasunde.
Unajua Mate, hii Madaraka Day lazima nikuwe nyumbani. Watu wameningojea, tumeipangia sana.
Wacha nikuambie, hapa uko kazi, haukuja kutembea ati wakati wowote ukijisikia kwenda wewe unaotoka unaenda. Hakuwezekani hivyo. Mbona haukuja kunielezea uniambie madhe, mimi niko na safari naomba ruhusa? Si ulikuwa unaenda? Kama hatukukutana nawe hapa ingekuwaje?
Nilikuwa najua wewe umeshajipanga umeenda, ndio mimi pia niko safarini nikienda. Unajua Mate, hii Madaraka Day lazima nikuwe nyumbani.
Na ukae ukijua hii si Madaraka, ni Jamhuri Day tarehe 12 Chemasunde. Hii madaraka yako unazungumzia juu yake hata sielewi ni gani.
Sasa basi hizi vitu zinachanganya watu kweli. Sasa Madaraka Day, sijui Jamhuri Day, Shujaa Day, Kenyatta Day, sijui Keke Day, sijui hizi day zote. Si bora bendera inaendanga juu Mate, si ni kitu moja kweli.
Ni vizuri uelewe hiyo sherehe ya tarehe 12 ni ya nini. Hiyo ndio wakati watu walifanya nini? Walipata uhuru, madaraka ya kujitawala sisi wenyewe wa Kenya.
Okay.
Na sasa hizi zingine kama unataka kujua maana yake, ukimalizana na shughuli zako utakuja kwa ofisi yangu nikuelezee kila sherehe maana yake ni nini. Maana yake hata inaonekana hii kujitawala haujui ni nini.
Mate, basi niwache niende, wacha tu nikuelezee mambo ya nyumbani kwetu, niache tu nikimbie kwa sababu ni mbaya. Unaona sasa lazima niende nipande gari sai, nitafika usiku tena the next day kweli. Aya, nikishafika Kapsabet lazima nipande nduti, nipande nduti 1, nipande nduti 2, nipande nduti 3 kwa sababu ya kunifikisha. Sasa nikishafika Chepter tena nifike Kapongwa. Okay, nikishafika pa Kapongwa iko sawa because naweza ita Chepkor. Nikisha Chepkor ataweza kunisikia, anaweza kuningojea nitembee tu, si mbali na hapo. Please, wacha tu nikimbie.
Hakuna pali unaenda. Usianze kuniambia habari ya kukimbia. Hapa uko kazi. Na kama unanisikia unisikie. Rudi uende ukabadilishe uendelee na kazi. Siku ile itakuwa imekaribia, kama ni Alhamisi ndio ndakupatia ruhusa uende. But leo urongo. Chemasunde sijakupatia ruhusa. Hiyo ni shauri yako.
Sasa Mate, mama kaya hii.
Yeah.
Sit here, sit.
Thank you, thank you.
You said you want the intestine or hot what?
I've never tried intestine before.
Mkaka
I'm willing to.
Ngoja wewe.
kamoja kuja.
Ni nini?
Wako hapa ni kazi to mama ni mgeni wako.
Si ni customer nimemtoa mahali nimemleta na ni mzungu.
Oh, ni kazi to mama.
Ii.
Of course naona ni musungu.
Okay.
Sasa utafanya hivi, rudi tu kwa kazi yako.
Katunge tafadhali, wacha huyu mtu asione tukibizana.
Atumbishani mkaka, si unakuanga watching man pale kwa security.
Sasa wacha kuniita hiyo china tafadhali.
Tafadhali rudi tu.
Si mimi unafikiri nani alianza kazi ya waiter?
Ni nani anakuanga waiter hapa?
Okay, saisi ni nani amekuja na yeye?
Ni nani waiter saa hii?
Tunabisana.
Atumbishani.
Unajua Kisungu? Unajua Kifaransa?
Najua kila kitu, hata akitaka kuongea mbolingo na chao najua yote. Mkaka tafadhali toka nje. Sinialimbie kazi, mimi sikunjangi kwa kazi yako pale mkaka tafadhali.
Oh. Okay, sawa bora kikiumana usiiche kwa niita.
Haina shinda.
Okay. Ibrahimovic. Bye for now. Remember me.
See ya.
Thank you sir. Misitake na identity. Nikunzie nini? Kuna chapati, matumbo, mandondo, sambusa, mayai. Nikunzie nini?
Can I see the menu?
Menu. Oh, menu, menu.
Yeah.
Very good, very good. Tuko na sambusa, chapati, mayai, njoisi. Ulikuwa unataka ngani?
Nah, do you have ugali?
Na kambenji.
Nah, that guy was talking about intestines. I was just wondering how long it is.
Long kambenji, long kambenji.
Nah, intestines.
Wacha niulize matope kama kuna long kambenji. Nakuja dakika moja.
We. Unatengeza maroli ama trakta?
Nani anataka magari?
Hey, nani akuoni wewe ni umevaa overall? We sikisha. Enda gurogoni huko ndio mechanic wako ndugu yangu.
Yaani ukiona mtu amevaa overall kila mtu ni makanika.
Okay, sasa unakucha kubanya?
Kijana, tuheshimiane. Mimi nimekuja hapa kwa hoteli kula chakula.
Alright, ngoleshe. Uko na yeni ama uko na torasi ama uko na kitu inaitwa pounds. Na ukikosa hiyo yote avatari uwe na hii ya South Africa sijui inaitwa rati ama inaitwa nini.
Haya mambo yote yanahusikaje na mimi kuja kwa hoteli kula chakula?
Chui wiki ni wiki tunakaribisha basongo, ni siku ya sikukuu ambayo eita na wewe kisungu hata huna hata kisongo.
Wacha nikwambie kijana, mimi ndio nahusika na hiyo sikukuu sana kukuliko wewe. Angalia hizi ndevu zangu. Mimi nilikuwa ndaikagia banga maili 6, nilikuwa narusha panga maili 6. Sababu ya hii sikukuu ipatikane.
Ulikuwa unarusa panga ikienda wapi huko unataka panga?
Nilikuwa napiga wakoloni.
Wewe.
Mimi na Kimathi wa Ciori.
Ngoleshe, yani kila mtu akipata nywele nyeupe ni alikuwa maumau. Hewo gwacha kuchebanya ati ulikuwa unarusa.
Mimi sasa hii mambo yote, mimi nimekuja kula chakula bwana, sitaki maneno mengi.
Enda ugongewe huko.
Ati
Yaani uende uchapibwe huko wewe kwa sababu unisikii.
acha nichapwe.
Magnificent. Ai miriambo bwana. Kwani ida una ona huyu mtu ananidanganya na namsikia bwana. Unafikiri ipo na kia kumechi. Najua bali huko bwana.
Ojiri.
Okay, hold on a bit na kupigia.
Yes.
Ole machuodho.
Masikini jeuri.
Ah? Ah bwana, hivi marachi bwana. Mbona unaniita mimi ati maskini jeuri? Haya muka hu bwana. Yeye ndiye majio luora. Mimi ndio watu wananiogopa hata huko zako kweli. Eh?
Unajua ni vile ukiongea watu wanaanza fikiria wewe naishingi Muthaiga. Vile unaweka mdomo mtu ambaye hajui.
My friend, hata kama unatoka Lower Muthaiga ama unatoka wapi, bora tu unakuta hiyo hewa ya Muthaiga, uko Muthaiga.
Najua pande hii unavuka mto pande hii.
Haijalishi. As long as umesabuka hiyo mtu ama umesikia anga ya Muthaiga na kupega, you are a Muthaiga.
Ndio. Iko.
Oh, huyu nilikuwa naongea na Prime Minister wa Djibouti. Yeah.
Huyo achukwangi ile simu inasema namba kumlipia anaye kupigia simu. Hizo ndio unapiganga.
Ah, lakini acha nikuulize, unajua siku hizi umekuwa ukinitengeneza ile delete iko aje?
Ah, unajua nilikwambia Onjiri mambo ya hapa na kupanga mpaka Nairobi ile siku natajirika.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ukifika hii December utakuwa unakaa kama tempi days.
Eh. Unajua mpaka watu usagu kwetu wanaambia nisimame MCA. Hey! Yes!
Waambia hapana, sikubali. Hiyo utakulwa pesa.
Ah.
Wacha nikuletee kitu ya kukula. Hiyo sasa usikubali. Wacha nikupange.
Na ufanye haraka.
Sawa sawa.
Manze, hii inaitwa Mungu leta manze. We, hatari. Wala la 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 la. Ya kimataifa manze. Very fast. Nakwambia Mungu leta manze. Hatari manze. Malola very fast. Malola! Marada. Ah, buda bosi kiraka ati niko kushona buda bosi. Nakwambia niko na mboka ya very fast. And naulizaje? Utu tu headlights tu utu tu gari tu bigi bigi. Hii ndio gani hii sasa? Ni hii kubwa kubwa hii, kubwa kubwa hii ya black manze, hii kubwa kubwa kama ile ya moshi mtaani. Buda nakwambia hapa Shobet. Wala la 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 la. Unasema Said Miraki kasu. Buda nakwambia hapa hivi. Mimi naona buda. Nashughulikia kila kitu manze teke teke. Sure bet leo mimi naonayo. Hatari manze. Ndio hii sasa tunang'oa wapi? Mungu amekuja bila broker hapa. Hii sasa tunang'oaje? Nakwambia hii sasa inaitwa Mungu leta. Nakwambia this year manze. Sasa hii tunang'oa aje? Kwani hizi vitu. Mama yo. Marada.
Vicente, biashara ya kuosha magari ilianza lini hapa kwangu?
Imeanza leo tu manze.
Wewe kazi yako ni wapi?
Najua kazi yangu mama yo.
Na sasa uko kwa wash wash ama uko hapa kwa gari?
Manze ni vile nishafocus huko na washo sasa nimemwacha ni extend back hapa hivi bala.
Jibu swali. Uko huko ama uko hapa? Nani amekuandika hii kazi?
Ah, mimi sitaki kulipa mamoka. Hii ni spirit ya jamhuri na kujituma mama yo. Unapata mwaka mzima hakuna gari imekama kwa hoteli, ni watu wa Route 11 na nduthi, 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 nduthi. Sasa zania mzinga amekam cheupe cheupe. Mbona nisifanye customer service?
Fanya hivi. Maanake inaonekana hujui ni kitu gani kilikuleta hapa. Umeamua kuoshea watu magari sasa, na mimi sina hiyo biashara hapa kwangu. We fanya hivi, si ile kazi ya kuosha kule imekushinda, endelea kuosha magari, ukimaliza utajipanga.
Ah, check moka hajafika hapo manze. Walai bilai.
La sita. Nilikuwa nashangaa utafika saa ngapi?
Huyu naye ametoka wapi?
Hawa ndio wale wanakujanga huku, mtu anatumia pesa yake yote mpaka pea anakwama huku.
Oh, wewe. Huyu ni muone, si ni msungu, ametumwa.
Umeiona mzungu amekuja hapa.
Ndio nakwambia ametumwa.
Ametumwa na nani?
Ukumbuki ile kitu hao watu walitufanyianga wewe kitambo.
Watu wako na madhalo. Kwanza unakula aje ungali na kisiko hiyo zinakutunini ya heshima. Kwanza walitufanyia kazi mbaya sana. Una imagine huyo mzee alipanda hiyo mlima yote Mount Longonot.
Msemkani huyo?
Kwani hujui mnao Kisoi? Si alipandisha bendera Mount Longonot inakuanga hapa ukienda Kajiado.
Wewe sasa ndajuaje? Mimi najua nani? Koitalel wetu ndio mimi namjua, yeye ndiye alitupigania.
Aja, kwani ni brother yako?
Ni brother yangu ama ni kasi ya yani ya kuka yangu. Unajua titamu inatoka huko juu inateremka. Yeye ndio namfightia kwa sababu yeye ndiye aliteswa na hawa watu.
Hey, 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 hey. Hold your horses.
Yes, customer.
Your assumption that I can't speak Swahili, that's fine. By using that assumption to abuse me.
Nasema aje?
Don't only hold your horses, shikilieni farasi yenyu tight.
Aja.
Kwa sababu nimesikia mkinitukana.
Aja, kwani unajua Kizungu nini Kiswahili?
Nasikia Kiswahili vizuri sana. Kwanza matusi inaingianga kama nimevaa earphones.
We ulijulia wapi Kiswahili nani?
Na kuzaliwa hata sijaitoka hii country. Plus hii chakula silipi. I want to speak to your manager.
Kwa nini ulipia chakula?
Kwa sababu mmenitukana
Nani amekutukana hapa?
ati nimemada Koitalel.
Wewe ndio unaitwa mnao wa Kiswahili.
Kwani walikuacha huku?
Ati waliniacha huku. Koitalel ni mtu wa 19 what?
Oh.
Mimi ni mtu wa 2000.
Okay. Huyu ndio msengenyaji.
We la sita ngapi?
Hiyo unaona hii kitu ilikuwa mutual.
Oh, malizeni mama.
Hebu kwanza customer nilipa. We, unaitwa mwanao wewe unaitwa mwanao.
Ukienda hivyo ndio ukikuja na manager.
Hii chakula utalipia.
Ehe. Chakula silipi.
Hey, ya umeleta tu kama umefunika na hii suka chafu.
Unajua lazima uangalie uhakikishe kila kitu iko sawa sawa sawa, iko sawa.
Lazima ufanye nini bwana? Ole Matope ni kitu mtu anakula bwana, unakuja kwa umefunika na suka. Funua hiyo chakula. Hii unanifunika na kitu chafu.
Tuchukue chakula.
Ole Matope.
Shika shika.
Ole Matope, hii ni nini?
Si ni chakula ile umeitisha ni nini?
Kwani umesikia mimi ni kibogoyo unanikatia maragwe, unakata chapati, unaweka nguo choo, unazisikanisa yote pamoja?
Wewe umeshasikia chapati, okay, meza chapati inaenda pande yake, maharagwe inaenda pande yake na supu inaenda kivyake.
Haijalishi venye itakuwa kwa tumbo, kitu inajalisha ni vile kabla ifike kwa hiyo tumbo, it has to be attractive.
La, ni nini una kisirani mingi?
Mimi ni mtu naheshimika, huwezi nipatie chakula inakaa hivi.
Kukosa pesa na kuheshimika siwezi wekwa kwa nini moja. Ni aidha unaheshimika ama hauna pesa.
Ole Matope, huwezi niwekea chakula kama hii kwanza alafu unaiweka kwa juala.
Ulitaka niweke kwa gunia Onjiri?
Sio kwa gunia. Hii ni chakula aina gani? Hata mtu akinipata mtu ambaye anaheshimika kama mimi anakula chakula kwa juala, atanifikiria aje?
Watu ungexpected kama wewe wakulangi chakula ya mlango ya nyuma, wanaitishanga huko mbele. Nakuja kuringa mbuzi ya kupatiwa iangaliwi meno hata kama ni kifongoyo.
Omera bwana.
Tafuta pesa kama unataka kupeana masharti kama hiyo Onjiri.
Sio masharti. Hii ni ya uncouth. Hii ni ya hygienic. Siwezi kula chakula kama hii.
Onjiri, ni wapi unaweza kula hii Nairobi Kenya na shilingi 15 na ushibe?
Bwana, Ole Matope. Afadhali niongeze pesa niende nikule mahali pengine, sikule hii chakula. Bidigo.
Enda Enda nunua avocado ukule unone.
Kaa nayo.
Masikini hapa unakuja ku
Ipo siku hata sisi itajafika pia sisi siku moja. Eh. Ah. Dosi, Baduri, Marada. Yes, pasua mami is easy very fast. You see big man? Hey, very fast manze. Me, clean man manze. You zoom eh? Pamba, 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 pamba the whole day. You pasua sajaba is bad eh? Very bad, very bad. Hmm?
But what does it have to do with me?
Ah, no, no, no. Do hapana. Mimi nimedu peke yangu, hatuko na mtu mwingine. Sasa you just pasua. Check buda. Kadere, bonga na Badhuri hapa hivi, apasue manze jo. Mwambie sajaba ni mbaya manze. Mimi shughuli yangu nimemaliza. Angalieni vile zani hapa hivi mambo yangu polite.
Unajua mimi sikuelewi unasema nini?
We dere wacha za ovyo wewe. Unaelewi nakwambiaje? Bonga na boss wako, dosi hapo ndio huyu. Mwambie acheze kiye, apasue, alete do. Mimi nishamaliza kazi yangu manze.
Ati bosi wangu.
Wewe wacha kujifurisha mapua.
Wacha nikwambie, ile kasuba mko nao ni baya sana. Siku hizi kila mtu tunatoshana. Siku hizi kila mtu iko sawa, mtu mweupe, mtu mweusi wako sawa. Niondokeni ile shughuli zangu.
Wewe wacha kunifurishia wewe mzae pia wewe. Nakwambia waambia mdosi wako anipatie kitu ananipatia.
Nani mdosi?
Si ni big man wako.
Sikiza kijana, hii gari ni yangu, si ya huyu. La?
Oya.
Buda, nini ilifanya wasiumini mlami? Ona mdosi amepita na ungemtoanisha huko hapo unatoanisha safari. We ni mjanja na sikia unaboronja mpaka sheng, lakini ujanja yako haijakuchanua.
Wala la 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 la.